Baada ya kuwa busy na shughuli yake ya uchawa, lakini pia kuwa busy na utangazaji, bila kusahau kupiga matangazo ya watu, anapiga matangazo sana. Baba Levo sasa hivi yuko tayari kuwahudumia mashabiki zake ambao walimtambua kama msanii kwa mara ya kwanza, na anasema ameshajiridhisha kwamba anaweza kutoa EP sasa hivi, na sio kutoa EP peke yake, EP ina ngoma 7. Yes, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio, na leo nimekuja na hii post ya Baba Levo, B Levo Ba, fundi minyumba huyo au fundi majumba, anasema kwamba yupo tayari kuwapatia mashabiki zake hiyo EP yenye jumla ya ngoma 7. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameposti picha zake kadhaa hivi, alafu akaandika, nimejiridhisha kwamba sasa naweza kutoa EP yenye nyimbo 7 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alafu akaweka emoji 4 hivi za kushukuru. Ni kwamba tayari ashaona mashabiki zake wako tayari kumpokea kwa upande wa muziki. Kwa hivyo baada ya mfungo wa Ramadhan, au niseme baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi atakuwa tayari kuwapatia watu wake au mashabiki zake EP yenye jumla ya ngoma 7. Ukimzungumzia Baba Levo ni mtu ambaye huwa anatupa ngoma moja moja, zingine anashirikishwa, lakini kwa upande wa EP imeni surprise kidogo. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema ameshajiridhisha kwamba sasa hivi anaweza kutoa EP yenye nyimbo 7 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pengine alikuwa anasoma soko, pengine alikuwa anasoma ni namna gani anaweza akatoa EP alafu akafanya mauzo yake kwenye mitandao huko. Anaweza kawa anasoma upepo wa soko huko vipi. Naona mwitikio ni mkubwa na ni mzuri, watu wanasema atoe atoe, though sijui kama hao wanaosema atoe wataenda kumsupport huko kwenye kusikiliza muziki mtandaoni, sijui, lakini nafikiri soko kubwa ambalo amelitarget hapa ni soko la mtandaoni, kwa maana ya kwenye zile streaming service ambazo watu wengi tumeona wakizitumia. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema ameshajiridhisha na yupo tayari kuwapatia mashabiki zake EP yenye jumla ya ngoma 7. Ngoma 7 sio mchezo mdogo ujue. EP, watu wanatoaga EP zina ngoma 3 tu, yeye anakuja na EP ya ngoma 7. Sio yeye wa kwanza, lakini kutoka kwake hii ni nzuri, lakini pia tunasubiria tuone humo ndani ametokea mangoma gani, ni amapiano au magoma ambayo aliwahi kufanya before. Tunasubiri huko ndani kuna kolabo au ni ngoma zake mwenyewe, bado hatujajua, na yeye mwenyewe hajasema bado, lakini back in days aliwahi kusema na kolabo na Diamond Platnumz, pengine ikapatikana kwenye EP au isipatikane tukapata kolabo za watu wengine. A na B yote yanaweza yakawa majibu na yakawa majibu sahihi kweli kweli. So yeah, kama wewe umemisi Baba Levo kwa upande wa music, though hajakaa kimya sana, lakini kuja na EP hii ndo imekuwa muda kidogo, na sidhani kama na EP tangu aanze muziki Baba Levo. Lakini ndo hivyo, akuja na EP yenye jumla ya ngoma 7. Najua watu mnavomkubali ndugu yenu, lazima mtampokea kwa bashasha. Na uzuri huwa anajua kucheza na vijiji vyake ambavyo amejikusanyia. Huwa anatoa ngoma ambazo zikifika mtaani zinapokelewa. So yeah, kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanalielewa vibe la Baba Levo, basi andaa vibe lako pia, ili akitoa ngoma basi vibe lake na lako vinaungana, alafu unazidi kuenjoy kama kawaida. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry, kule Instagram Sarafina Jerry Official, and I'm done just like